Katika ngazi ya taifa, mkoa, hasa ule wa Dar es Salaam ambapo Sheikh Kitogo anatumikia katika ofisi ya kadhi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mkoa wetu huu wa Pwani ambapo hadhira hii inafanyika. Mheshimiwa Mufti, katika ofisi yako ya makao makuu tunaye mzee wetu, fahari yetu, Sheikh Hamid Masudi, khatibu wa Jongo, mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Alhaj Masudi Msangi maarufu Nduvini. Lakini pia katika upande wa mkoa tunaye katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Ustadhi Jamal Shao, lakini pia wapo wajumbe wa halmashauri akiwemo kaka yangu Othmani Salum Mkambaku. Taipeleka kwa shekhe wetu wa wilaya ya Mkuranga ambaye pia yupo kwa kumwakilisha shekhe wa mkoa. Yeye atatoa salamu zake kwa ufupi, lakini pia salamu za shekhe wetu wa mkoa.
Kwa furaha kubwa na kujifakhiri sisi watu wa Mkuranga kwamba Mheshimiwa Mufti anaipenda sana Mkuranga, pamoja na kuwa wilaya zote anatembelea, lakini mkoa wetu wa Pwani na hususan wilaya yetu ya Mkuranga huwa mara nyingi tunakuwa naye. Sheikh wa mkoa amenituma ni kushukuru kwa mara nyingine kwa hudhuri yako katika wilaya na mkoa kwa jumla. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Tujitahidi, mtu akifiwa na baba yake amuombee dua, na ile dua inaleta thawabu. Lakini hata kile chakula kile walipokula watu zinapatikaniwa thawabu, na hizi zote huwa tunanuia kuwa zimfikie yule marhum, pamoja na kuwa tulichanga sisi. Mimi naona nifike hapa kama nilivyosema, nimkaribishe mjumbe wa baraza la ulama, baba yangu Shekhe Hamid Ibn Sheikh Mas'ud wa Jongo Kabaila huyu.
Tayari mmeshatajwa. Huyu shekhe wa wilaya ni mjukuu wa Sheikh Mas'ud bin Khatib, mjukuu wake kabisa. Wala usinani Ibn Taymiyyah zaidi, au sio? Ibn Taymiyyah zaidi, Mheshimiwa Mufti, kwa sababu muda hautoshi, muda umekwisha, na wewe kupatikana huku ni tunu kweli kweli, lakini Mungu amejalia na umekuja hivi, na insha Allah siku ya Maulidi hapo Mirende, insha Allah Mungu akulete ukiwa na afya njema kabisa, uje hapa tuburudike na Maulidi, tuburudike nawe, kwa sababu kwa sisi huku ukija wewe ndo kaja mrithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo fahari yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa uhai na salama, na kwa kuwa taarifa zishafika katika ofisi yako, na huyu mwakilishi wa shekhe wa mkoa aanze kumjulisha shekhe wa mkoa ajiandae mapema kwamba kuna ujio wa mufti katika maulidi kwa Shekhe Isa bin Jaafar. Basi unalo la kusema la kuambia hawa waliokuja kushiriki na Shekhe Kitogo kwa ajili ya kumrehemu mama yake, na nyongeza haikosi kutokea kutoka kwako, kwa sababu wewe fundi na kwa fundi hazishi nyimbo. Karibu mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi alhadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya na mwakilishi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Hamas, mzee wetu, Sheikh wetu Sheikh Isa, Sheikh Kitogo, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wote mliohudhuria, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na viongozi mbalimbali mliohudhuria, makatibu, wenye viti na Waislamu wote, kina baba na kina mama na watu wa tariqa wote mliohudhuria katika hadhara hii, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Sheikh Kitogo kwa kunipa mwaliko wa kuhudhuria leo kwenye dua ya mama yetu. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, kwa sababu amefanya jambo la kheri la kunileta kwenye kheri. Na niwashukuru mashekhe wote akiwemo Shekhe Jongo ambaye alikuwa akikumbusha kumbusha tarehe hii ya leo nisikose kufika. Lakini nishukuru vile vile mapokezi makubwa mazuri ambayo shekhe wetu Shekhe Isa mzee wetu ameandaa vizuri, na bahati niliyoipata nimefanya ziara ya kuzuru kituo chake chenye asli ya Sheikh Kitogo ambaye amesoma kwa Sheikh Isa, na wao ni katika jumla ya wanafunzi wa mwanzo mwanzo. Hili ni jambo la kihistoria. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh wetu Sheikh Isa ambaye alama ya Uislamu inaonekana katika maeneo haya. Nizungumze machache tu kumwambia Sheikh Kitogo na ndugu zake na jamaa zake waliofikiria kulifanya jambo hili, wamefikiria jambo kubwa sana, kwa sababu hili ndio lile la amali nzuri ambayo anaifanya mtoto kwa mzazi wake. Ndio birrul walidaini, hili ndio birrul walidaini. Na katika jumla ya mambo anayoyafanya mtu katika kumtenda wema mzazi wake, Mwenyezi Mungu anampa taufiki mtoto huyo na anampa baraka nyingi na anamkunjulia vile vile maisha yake na anampa kheri za dunia na akhera. Kwa hiyo Sheikh Kitogo, usione kama umetaabika, wala ndugu zako na jamaa zako wasione kama wametaabika, wamefanya jambo kubwa sana la maana. Wasia wangu mimi unafanana na wasia ambao umetanguliwa kusema. Wamesemwa hapa maneno mengi. Mimi nitoe wasia tu kwamba tusiache kufanya mambo yetu. Sisi ni watu wa tarika, na watu wa tarika ndio waliosababisha dini imeenea. Hili jambo halina upinzani, linajulikana. Watu wa tarika na mambo yao ambao wanayafanya, katika jumla ya mambo yao ni kama jambo hili ambalo limefanyika leo. Hili ni jambo la kitarika haswa, na watu wa tarika ndio wale waliobezwa kwa miaka mingi kwamba wamepotea, wanakohoa, hawataji Allah, kazi ya kukohoa tu kutwa nzima.
Watu hawana maana, wamesahau kwamba babu yake kama sio babu yake basi babu yake watatu wanne nyuma ameupata Uislamu kupitia tarika. Na tarika labda tu haijui, atuambia mwanachuoni mkubwa, fatariqatun akhadhun bidini alkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyunjala. Maneno ya kielimu kwamba tarika ni akhadhun bidini alkhaliqi, ni kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji, na kusimama kwa mtu kuamrisha mema na kukataza maovu, hali ya kuwa wazi kila moja katika hayo. Hiyo ndio tarika. Na tarika wamefanya kazi ya kuamrisha mema, wamefanya kazi ya kukataza maovu, wamefanya kazi ya kuwaingiza watu katika Uislamu, wamefanya kazi ya ustaarabu. Tukachukua sisi Uislamu kutoka kwao. Sisi huku Afrika Mashariki tuna tarika chache tu, lakini mimi nimekwenda miji ya magharibi huko Afrika Magharibi, nimekutana na mashekhe na watu wa tarika wengi, na wamesimama kuliko sisi katika mambo ya kitarika, na tarika zao ni nyingi, nyingine nimesikia huko huko nilikuwa sizijui. Kwa mfano niseme kuna tarikatul Basiria, kuna mtu anajua hiyo tarika? Hakuna anayejua. Wenzetu wameshika mambo ya kitarika vizuri na wanakwenda nayo na wanaitetea. Kwa hiyo letu sisi hapa sio kumsikiliza mtu anasema khitma haifai. Haya mambo kwanza mimi nilifikiri yakushamalizika, kwa sababu yamezungumzwa sana na mashehe kwa hoja mbalimbali, kwa dalili mbalimbali. Sasa sisi hakuna haja tena kubabaika na watu ambao ni kichwa ndondi, hawezi hata kumwambia vipi asikii. Kuna mtu hata ukimwambia vipi kasema mimi nimenuia kutokusikia, nimenuia kutokuelewa. Sasa huyu unabishana naye vipi? Hiyo liunzira man kana hayya si kwa sababu ya kutaamaki katika ilmu, lakini kama mtu unataamaki katika ilmu utakuta watu wakati wanaifasiri akili kuwa ni kitu muhimu. Wanazuoni ambao ni mufassirini wengine wamefasiri pale kwa maana ya akili, liyundhira man kana hayyan, ay liyundhira man kana aqila. Tunaelewana uzuri eh? Hiyo Qur'ani ipate kumwonya mtu ambaye anazitumia akili zake vizuri. Sasa sisi tuna haja tena kuzungumza na mtu ambaye hana uwezo wa kuingia huku na huku. Ilmu lazima ijae kwenye kifua, sio ijae ijae tu ovyo ovyo. Laisa alilmu ma ya'i alqimatru mal ilmu illa ma wa'ahu sadru. Hiyo ndio ilmu. Ilmu sio ile iliyokusanywa na kabati. Elimu ni ile ambayo imekusanywa na kifua. Mtu kasoma, kajua, kaelewa, kisha anawaeleza watu, anaweza kuitomboa ile ilmu. Sasa wasia wangu, mashekhe mpo, nimesikia Sheikh Maulid amezungumza vizuri, muendelee kufanya darasa. Nafanya makongamano madogo kwa watu wetu, watu wa tarika na mashekhe wetu na walimu zetu, kisha mnawapa vitu kama hivyo. Na Sheikh Jongo Ibn Taymiyyah, mimi nina kitabu ambacho cha Ibn Taymiyyah anakubali kwamba thawabu za Qur'ani zamfikia maiti. Nacho
Swalieni Mtume Muhammad.
nitafanya juu chini nikupe kopi, lakini Sheikh Maulidi hawa watu wape. Nimekinunua Tariqu Uhud kule Madina, kama unakwenda Uhud, kama unaelekea kwenye chuo kikuu cha Madina, kulikuwa na maktaba kubwa sana. Nikavipata vitabu hivi viwili tu, vilikuwa na kopi mbili tu, kopi moja na nyingine ya pili nikazichukua. Bahati mbaya au nzuri, Sheikh almarhum Sheikh Muhammad Idi aliponiona kitabu kile akanyang'anya kile kimoja, nikabaki na hicho kimoja. Sasa hicho kilichobakia hicho tutatoa kopi ili muweze kuvipitia pitia muone. Na juzi usiku mimi kawaida yangu huwa natwalii sana, ndio ibada yangu. Usiku silali, nafanya mtala mkubwa.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu katika walioruzukiwa kuwa na vitabu, mimi na vitabu vingi. Nilikuwa napita katika mada kama hiyo hiyo, kuna kitabu fulani pia nitakuleteni mkiangalie, mtotoe makopi na nini, kwa sababu nyinyi ndio wafanyakazi wetu. Sisi sasa sio watu wa kuzungumza. Zamani mimi wakati naibu mufti ndio nilikuwa nikipiga kelele sana. Sasa kwa nafasi yangu sitaki kupiga kelele. Maana kwa maneno kama haya pia lugha inatakiwa isiwe ya kawaida kawaida. Haitaki lugha kisiasa, inatakiwa lugha ya kiubishani. Ndio maana mambo mengine namwachia Sheikh Jongo. Kwa hiyo Sheikh Maulidi na masheikh wengine wote, nyinyi sasa waelezeni Waislamu juu ya usahihi wa khitma na kufaa kwake. Kama hili jambo pamoja na kueleza sana huko nyuma halijaeleweka, endeleeni kueleza ili wapate kuelewa. Na haina haja ya kubishana na hao. Nyinyi kazini kuwaelewesha hawa hawa wa kwetu tu kwamba jamani, kuna haya yanazungumzwa lakini ukweli ni huu. Kuna haya yanazungumzwa, ukweli ni huu. Yule msemaji anasemaje katika Mulhat al-I'rab? Fala tumari jahilan fatataba wama alayka atbuhu fatutaba. Sibishane na mtu asiyejua, utasumbuka, na si juu yako kubishana naye, utalaumiwa na wenye akili kwamba kwani ulikuwa humjui wewe? Kwa hiyo nyinyi elimisheni tu jamii yetu hiyo, ahlu tariqa, wafahamisha khitima inafaa, talqini inafaa, nini inafaa, vitu vyote vile ambavyo vinapigwa vita mvieleze kwa hujja na adilla. Kina Sharif Sagaf wametunga vitabu vingi juu ya kufanya radi juu ya watu hawa ambao wanakataa vitu kama hivi. Sheikh Kitogo na ndugu zako, ulilofanya ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atakupa baraka, atakutengenezea mambo yako.
Amin. Amin.
Na nimekuona jinsi unavyoishi na shekhe wako, adabu ulizonazo kwake na kwa mashekhe wengine, basi utapata baraka kubwa zaidi.
Amin.
Katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakupa kheri na baraka ni kwa kuwashughulikia wazazi na kuwashughulikia mashekhe. Shekhe mmoja ukisoma ile sharhu ya Taalimi almutaallim, alikwenda yule shekhe kamsikia shekhe wake anaumwa kwa muda mrefu, kisha hakupata nafasi ya kwenda kumwangalia mpaka akapona, yani akapata nafuu. Sasa siku ile akamwendea, akamwambia, ulikuwa wapi? Lima lam tazurni, kwa nini hukunizuru wewe kipindi chote? Na unasikia mimi shekhe wako ndio nimekufundisha, kama ulikuwa dharaba unawaambia watu nikupiga, si ndio mimi niliyokusema hivyo? Mimi ndio nilikusema kwamba dharaba nikupiga, na wewe ukapata nafasi ya kuambia wengine, si mimi. Unashindwa mimi kuja kuniangalia? Akamwambia turzaqul umra. Kwanza akasema kuntu mashghulan bi khidmati alwalida, nilikuwa niko bize kumhudumia mama yangu. Akamwambia jambo zuri. Idhan turzaqul umra wa lam turzaq raunaqa darsi. Akaambiwa wewe utapewa umri mkubwa sana, kwa sababu ukiwahudumia wazazi Mungu anakupa baraka ya umri na baraka ya maisha unakuwa nayo, lakini baraka ya ilmu, kusomesha, kupambika kiilmu hutopata, kwa sababu hukuja kwa mimi shekhe wako. Lakini Sheikh Kitogo, nimekuona uko karibu na shekhe wako, Mwenyezi Mungu atakupamba na umemshughulikia mama yako ambaye ni mama yetu sote na wazazi wako wengine. Mwenyezi Mungu atakupa vile vile baraka ya maisha insha Allah Taala. Mungu akijalia, wakati mwingine asa wa Allah, kwenye maulidi hayo yajayo tutakusanyika hapa, tutakuja tutazungumza zaidi, tutapata uwezo wa kupata hata dakika 40 hivi za kuzungumza au saa moja nzima tutazungumza sana hapo. La ali ndio mtaziona hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.